Ukipatana na mmoja mwenye amefukuzwa na bwana yake, huyo muoe haraka, muoe haraka. Niulize, unajua sababu?
Hapana, sijui.
Ah, mke mwema hutoka kwa baba, mke mwema hutoka kwa bwana, na huyo ametoka kwa bwana.
Yes, Eh, haya maneno ni ya kweli. Harusi. Harusi siku hizi ni expensive.
Unajua, wacha nikwambie kitu. Ushawahi sikia mahali Biblia imesema eti achana na bwana yako ama toka kwa mwanaume wako uende ukaingililie ama unjoini mwanaume mwingine, kazi ya mwanaume mwingine uendeleze? Hapana, inasema mwanaume atawacha familia yake, watu wa kwao, na aende ashikane na bibi yake.
Afuata mke. Eh, pastor bwana, nimekubali maneno yako.
Mungu Baba ni wewe. Mungu Baba ni wewe. Moja kukonge.
Wow.
Nzuri, nzuri. Ah, mimi niko salama. Uliniambia kwenu ni wapi?
Kwetu niko Kalimani.
Oh, wewe unaweza kuwa mkalimani wangu. Sasa si ukuje twende hivi, nilikuwa naenda kwa kanisa.
Eh,
Ndio uone kanisa yangu, uone mahali utakuwa mdogo wangu wa pasta. Huko kwa kanisa.
Mimi nilikuwa na shughuli zangu hivi hivi, lakini hakuna shida tazama.
Oh, tukuje kwa kanisa.
Twende mimi kiasi. Eh. Niambia lazima mara moja. Yes. Ah, kwa kanisani kabisa. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Leo.